Hamjambo wasomaji, na karibuni katika kipindi chetu cha Hadithi na Zuri, Jasiri na Toto. Jina langu ni Lucy Wache, na leo tutasoma kitabu hiki kiitwacho Alijua Hajui. Kama una nakala yako, basi nenda uichukue ili tuweze kusoma pamoja.
Zuri, Jasiri, Toto. Zuri, Jasiri na Toto. Hurray! Hadithi na Zuri, Jasiri na Toto. Yeah!
Ulikuwa wakati wa likizo fupi ya katikati ya muhula. Nyumba ilitulia tuli kama maji mtungini. Jua kali liliwaka nje. Jasiri, Zuri na Toto walikaa ndani ya nyumba. Hawakuweza kutoka nje kucheza kwa sababu ya jua kali. Toto alilala fofofo. Jasiri alisikiza mziki kwenye redio sebuleni. Zuri alikaa kwenye kochi. Alisoma kitabu kikubwa cha hudhurungi. Kilikuwa kitabu cha sayansi alichoazima katika maktaba ya shule. Unasikiliza wimbo gani? Ni mtamu sana, Zuri alisema. Hata nikikueleza hutafahamu, Jasiri alimjibu Zuri. Ungali mdogo. Kwa vyovyote vile ninaupenda, Zuri alidakia. Hebu niendelee kusoma kitabu changu. Jasiri aliimba. Zuri aliendelea kusoma kitabu chake. Toto alikoroma. Zuri alikodoa macho ghafla. Hii ni ajabu. Kumbe hakuna pundamilia wawili wenye milia inayofanana. Je, ulijua hilo Jasiri? Zuri alirusha swali lake. Ah, bila shaka nilijua, Jasiri alimjibu. Nilidhani kila mtu anajua hilo. Baada ya muda, Zuri alisema kwa sauti ya juu. Ah, sikujua kuwa pembe za ndovu huendelea kumea hata ndovu anapozidi kuzeeka. Hukujua hilo pia? Jasiri alimuuliza na kucheka. Mimi nilijua hilo tangu zamani. Zuri alikunja uso kwa hasira. Jasiri alijifanya mjuaji. Zuri aliacha kusoma, akakiweka kitabu kando. Alisimama na kwenda mezani. Alichukua penseli na karatasi, akaanza kuchora. Jasiri alimwangalia Zuri. Alimuona jinsi alivyojishughulisha kuchora. Aliinuka na kumsogelea. Alimchungulia kutoka nyuma. Unafanya nini? Jasiri aliuliza. Ninachora, Zuri alimjibu. Najua, naona unachokifanya. Unachora nini? Jasiri aliuliza. Ninachora popo, Zuri alimjibu. Popo? Popo ni mnyama ninayempenda zaidi duniani, Jasiri alisema. Aliona rundo la karatasi. Alichukua karatasi moja akaanza kuikunja-kunja. Aliunda pembe tatu ndogo ndogo. Zuri alitabasamu. Popo ni aina ya ndege ninaowapenda hata mimi. Ninapenda jinsi wanavyopaa angani kwa kasi, Zuri alisema. Popo si ndege, wala hana uwezo wa kupuruka, Jasiri alisema. Mbona hujui hilo? Zuri alisimama ghafla akatikisa meza. Popo ni ndege, ana mbawa na anapaa, Zuri alisisitiza. Jasiri alishtuka na kusisitiza, popo hawapuruki. Oh, popo ni ndege, ana mbawa na anapaa, Zuri alitetea wazo lake. Nisikilize, popo hapuruki, Jasiri alipaza sauti. Popo anaweza kupuruka, mwalimu wangu ndiye alisema hivyo, Zuri alisema kwa hasira.
Nina hakika na ninachokisema, Jasiri alisema. Unadhani unajua kila kitu, basi hujui, Zuri alipandisha sauti. Zuri alilengwa na machozi. Jasiri alimuudhi na kumharibia adhuhuri yake. Ninajua mengi kukuliko, Jasiri naye alipaza sauti. Ugomvi wa ndugu wawili ulianza kwa mara nyingine. Shangazi Fatuma alikuwa jikoni akipika chamcha. Alisikia Zuri na Jasiri wakigombana. Hawaachi, wameanza tena ugomvi, alisema huku akitikisa kichwa. Shh! Kwa nini mnapiga kelele? Mtamwamsha Toto, Shangazi Fatuma alisema akichungulia sebuleni. Ni Jasiri, Zuri alimlalamikia Shangazi Fatuma. Anadhani anajua kila kitu. Mimi ninajua kuwa popo hapuruki, Jasiri alidakia kwa ukali. Nami najua popo ni ndege, Zuri alisema kwa furaha. Mara walisikia kilio kutoka chumba cha pili. Kelele zao zilimwamsha Toto. Hebu ketini, ninataka kuwasimulia hadithi. Nisubirini, narudi sasa hivi, Shangazi Fatuma aliwaambia. Alienda kumwangalia Toto. Jasiri na Zuri walizipenda hadithi za Shangazi Fatuma. Shangazi Fatuma alikuwa na hadithi nyingi za kusisimua. Waliketi kimya kwenye zulia wakimsubiri Shangazi Fatuma. Shangazi Fatuma alirudi sebuleni. Alikuwa amembeba Toto. Nitawasimulia hadithi ambayo nilisimuliwa na nyanyangu miaka mingi iliyopita. Nafikiri hadithi hii itawachangamsha, Shangazi Fatuma alisema. Alimbembeleza Toto taratibu. Wavulana na wasichana, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Hakikisha kuungana nasi katika sehemu ijayo ambapo tutamaliza hadithi hii. Hakikisha kusoma hadithi zetu zote katika huu msururu. Endeleeni kusoma na kutazama. Hadi wakati mwingine, kwaherini!